Karibu sana na karibu sana Dar es Salaam. Nazungumza na waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, kuwaeleza namna ambavyo kikosi chenu cha KENGOLD kipo tayari kuwakabili Young Africans hiyo kesho.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama. Toka juzi na jana tumetraining. Sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuikabili Yanga. Tunaheshimu Yanga, timu kubwa, ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Sawa, maswali kwa mwalimu? Maswali kwa mwalimu.
Kocha, umeingiza kundi kubwa sana la wachezaji kwenye dirisha hili na wengi wao ni wazoefu. Angalia mchezo wa kwanza nyumbani uliwapa ugumu Yanga. Hivi sasa timu yako ni kama ime-upgrade. Unahisi una kila sababu ya kuondoka na alama hapo kesho?
Nikushukuru kwa swali lako zuri. Kwa kusema kweli tumeingiza maingizo mengi mapya na nilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia. Nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, katika idadi ya wachezaji ambao umewaingiza kwenye dirisha hili la usajili, wachezaji gani ambao tutarajie kuwaona kwenye mchezo na wapi ambao hawataonekana na kwa sababu zipi?
Kama ulivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi. So wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa. Kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Swali la tatu kwa mwalimu.
Mwalimu, michezo 16 alama 6. Kesho mnaenda kukutana na Giant. Mwalimu, michezo 16 alama 6. Kesho mnaenda kukutana na Giant. Pengine kesho inaweza ikawa starting point yenyewe kuanza kufanya vizuri, nikiwa na maana ya kesho tutarajia matokeo mazuri kutoka kwenu.
Nikushukuru, ni kweli michezo 16 alama 6. So utaona ligi ilisimama pa katikati. Kwa hiyo sisi tumeanza upya. Kwa hiyo tegemea kesho kupata matokeo na alama tatu siku yetu.
Bonus question kwa mwalimu wa KENGOLD kabla hajaondoka hapa. Nadhani nimeridhika. Na mwalimu, shukrani sana. Nikaribishe sasa mchezaji kwa ajili naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha KENGOLD Omari Kapilima, naye akizungumza namna ambavyo kikosi cha KENGOLD kipo tayari kuwakabili Young Africans hiyo kesho, akizungumza pia kwa wachezaji ambao watakosekana hiyo kesho, akimzungumzia Bernard Morrison ambaye anaendelea na matibabu, lakini kwa wachezaji waliobakia kikosi kipo tayari kuwakabili Young Africans. Na sasa najiunga naye mchezaji Mishamo Daudi naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wako tayari kifikra, kiakili na kimaandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans. Mishamo, karibu zungumza na wanahabari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wetu siku ya Jumatano. Tulikaa kama wachezaji tukaangalia namna ya kupata pointi tatu kwa siku ya Jumatano.
Sauti kidogo, sauti.
Tuko vizuri.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Shamo, mechi iliyopita wenzenu ambao walicheza na Yanga walipata ugumu sana kuwafungua Yanga, walitengeneza nafasi moja tu mchezo mzima. Ninyi kwenu, wewe ukicheza nafasi ya mshambuliaji, mna mipango gani kuhakikisha kesho mnaenda kuleta furaha kwa wana KENGOLD ambao wana matumaini makubwa hasa baada ya usajili ambao umefanyika?
Kwa mchezo uliopita kwa timu ya Yanga, sisi walikuwa na approach yao na sisi tuna approach yetu. Kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutafuata approach ya mwalimu anavyotaka, na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya, na sisi tutafanya juu chini tupate matokeo.
Sawa. Swali la pili kwa mchezaji.
Hongereni kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa. Kesho mnaenda kukutana na Young Africans. Na nyie mpaka sasa hivi mmefanya usajili wengi wa wachezaji ambao pengine wengine walishia kupita Young Africans. Wamekuwa wakiwaambia nini kuhusu Yanga, na pengine inaweza ikawa ni funzo kuelekea mchezo wa kesho, hakikisha mnapata alama tatu ambazo zitawasaidia kutoka kule chini mlipo.
Kiukweli kama mwalimu anatuelekeza namna ya kupambana nao ili kuweza kupata matokeo.
Ila tumejipanga vizuri. Na kisha tunaweza kupata point 3.
Sawa, swali la mwisho kwa mchezaji.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Ongezeko la wachezaji wengi kwenye timu yenu ambao wengi wana uzoefu kwenye ligi, unaongeza kitu gani hususan kuelekea kwenye mechi ya kesho, mechi ambayo yawezekana ikawapa mwanga wa kule mnakoelekea, lakini inawezekana ni mechi ambayo ikawaonyesha sajili ambazo zimefanyika zimewaweka kwenye daraja gani? Nafikiri ile ongezeko litasaidia nini kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Ongezeko linaongeza chachu kubwa ya kupambana ya kuja kuisaidia timu kuitoa chini kwenda juu. Nadhani wamekuja kutia morali mkubwa, nadhani tutafanya vizuri.
Shukrani sana Mishamo, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Nashukuru sana.
Naam, na hivyo ndivyo.